Okay, tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Tony Osborne. Yeye ni mmoja kati ya walimu ambaye ameshirikiana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian Katubayemo katika kongamano hili au ibada hii ya wabeba riziki wa familia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Mungu mwema.
Amina za uzima. Amen. Tumeona katika kongamano hili umehubiri neno zuri sana na watu wamejitokeza kwa wingi katika kongamano hili, ukumbi mpaka nyuma, watu wamekuja kwa wingi. Tunaona ratio kati ya wanawake na wanaume katika uhudhuriaji wa makongamano ya namna hii uko tofauti. Ratio kwa wanawake iko juu kidogo ukilinganisha na wanaume. Nini ambacho kipo in the middle hapa katikati?
The proper question should be geography. Demographic ya population ya nchi inasema wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake ni wengi hata kwenye nchi. Wanawake ni wengi kwenye siasa, wanawake ni wengi kwenye maisha. Kwa hiyo nyinyi wanawake mko ngapi?
Niko peke yangu. Tumezaliwa wawili tu, mapacha.
Uko peke yako? Mmezaliwa wawili mapacha.
Yes.
Bali hata ukifanya hesabu ya kawaida tu duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo sio kwamba wanawake wanakuja kwenye makongamano ni wengi, ha? Wanawake ni wengi kwa sababu wanawake ni wengi. Wanaume wangekuwa wengi, obvious wanaume wangekuwa wengi kuliko wanawake. That's it. It's just population.
Expectations za watu kwenye kongamano la next time, kwa sababu tumepata taarifa kwamba utakuwepo kwenye kongamano lingine ambalo litafanyika tarehe 1 mwezi wa 6. Nini ambacho watu wategemee kutoka kwako?
Na mtumishi wa Mungu alisema tumuombe Mungu, tumuombe kibali. Sija confirm bado kwa sababu ya I have to go back and check my timetable, lakini makongamano kama haya ni kwa ajili ya kuchange maisha ya watu. Ndio maana hata ukiangalia ujumbe wa kongamano unaitwa Wabeba Riziki wa Familia, imewekwa vile makusudi kabisa, kwa sababu mtu ajipambanue. Makongamano kama haya ni makongamano ya watu wanaoamini katika kubeba majukumu yao. Unajua mara nyingi watu tumezoea kubebewa majukumu na watu wengine, lakini wenyewe ukijipambanua mwenyewe kwamba mimi nataka kubeba majukumu yangu mwenyewe, and then unatakiwa kutafuta namna za kunavigate kimungu, namna ya kubeba majukumu yangu. So makongamano kama haya yanatufundisha kwa namna ya Mungu, how do I carry my own responsibilities, how do I go about them kimungu, Mungu ananisaidiaje? Kwa sababu tunaingia kwenye maisha na kwenye dunia ambayo haiamini katika Mungu na mapambano ni makali. So lazima sisi ambao tuko kwa Mungu tujipange, tupangwe na Mungu atusaidie kupitia watumishi wake, and then watu like, and that's what we've been doing and that's what mtumishi wa Mungu Mwalimu Emilian anachokifanya.
I'm sorry for other question. Umesema swali la kwanza, umesema kwamba demographically wanawake ni wengi kuliko wanaume. Something to tell a young lady over there who is under 30.
Tafuteni Mungu nawe utaishi. Simple. Biblia inasema mtafute Mungu nawe utaishi. Bila Mungu huwezi kuishi.
Asante sana.
Thank you. Bless you.